Bwana yuko hapa pamoja nasi
And he wants to minister to us all.
na anataka kutuhudumia wote.
You just need to open your heart.
Unahitaji kufungua moyo wako tu.
The man of God is already in the house.
Mtumishi wa Mungu tayari yuko ndani ya nyumba.
Be ready to receive.
Uwe tayari kupokea.
Now raise your two hands up high.
Inua mikono yako juu.
Tell God, minister to me this evening.
Mwambie Bwana, jioni ya leo unihudumie.
Tell God, pass me not this evening.
Mwambie Mungu, usinipite jioni ya leo.
Speak to God now. Speak to God.
Anza kuomba sasa kwa kumaanisha, sema na Mungu asikupite jioni ya leo. Sijaona watu wanaoomba kwa kumaanisha Mungu asiwapite jioni ya leo.
Rakasiketoriarabakushandarabakamailabo
Unaweza ukafanya vizuri zaidi, na Roho wa Bwana yuko hapa kuhudumia maisha yako.
Rikandanaramaintariarabakusinda Riakasiketerikapokasakantanaramainda Anzemembo gazigederebegamailabo Rikatariarabakusinda Rikanaramainda rababo zagata Rekotaria rabakoshindarabakamailabo. Speak to God, speak to God.
Sema kwa Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu.
Tell him to minister to you.
Mwambie akuhudumie jioni ya leo.
Tell him not to pass you by.
Mwambie Mungu asikupite jioni ya leo.
Rikataria rabakoshandarabakamailabo. Remendaria rabakosindarabakamailabo. Rikataria rabakoshanda noramainda.
Weza wako Jehova, unapohudumia wengine jioni ya leo, usinipite mahali hapa kwa jina la Yesu.
Anzemembo gazanda noramainda. Reketaria rabakoshanda. Remesonda noramainda.
Gusa maisha yangu Jehova, gusa maisha ya watoto wangu, gusa maisha ya bibi yangu.
Ramagazanda rabagamailabo. Amen.
Amen.
Let me remind you one thing.
Ngoja niwakumbushe kitu kimoja.
Before God, there is no special day.
Kabla ya Mungu hakuna siku.
Before God, there is no special day.
Mbele za Mungu hakuna siku maalum.
Every day is special
Kila siku ni maalum kama wewe ukiamua kuifanya iwe maalum.
if you make it special. If you want to make God intervene into a situation,
Kama unataka Mungu aingilie ishu yako,
you can decide that day to be the day of intervention.
unaweza ukaamua siku yoyote unayoitaka Mungu akaingilia mambo yako.
Before God, every day is the same.
Mbele za Mungu kila siku ziko sawa.
Now make this day not to be a normal day
Sasa ifanye siku ya leo isiwe ya kawaida kwako.
by having expectation.
Uwe na matarajio.
Expect something special from God.
Tarajia mambo makubwa kutoka kwa Mungu
Draw it by your faith
na uyavute kwa imani yako kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Amen. Now as you are raising your two hands, let me pray.
Inua mikono juu sasa.
Father, in the name of Jesus, the Son of the living God,
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, hawa ni watu wako, wanakuhitaji,
these are your people. They need you. They need you, Lord.
wanakuhitaji Bwana.
Speak to them.
Useme nao, gusa maisha yao.
Touch their lives. Use your servant this evening
Mtumie mtumishi wako jioni ya leo
just as you sent him to us.
kama ulivyomtuma kwa ajili yetu, kwa neno la mafunuo na kwa upako mbichi, kwa jina la Yesu Kristo.
By the word of revelation and the fresh anointing. In Jesus' mighty name. And everybody said, amen.
Na kila mtu aseme amen.
Kila siku tunaambizana makofi ya hivyo ni ya katibu kata. Weka makofi juu. Now I bring the man of God, you're welcome.
Na sasa nimlete mtumishi wa Mungu, karibu sana.
You're welcome on the altar. May God bless you.
Karibu sana madhabahuni.
Hallelujah.
Big clap offering.
Tupige makofi mazuri kwa ajili ya Yesu.
Give Jesus.
Hayo makofi ni ya mtendaji wa kijiji.
Give Jesus.
Sijaona makofi ya nguvu kwa Yesu.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Okay, let's pray. Father, we thank you this evening
Baba, tunakushukuru jioni ya leo
that you position us
unapotuweka sawa jioni ya leo.
for tonight. We have come expecting,
Tumekuja tukitarajia,
and we know you are a God that is faithful.
na tunajua wewe ni Mungu mwaminifu
You will grant us our expectations.
na utayatendea haki matarajio yetu kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Please be seated. Let's give Jesus a big clap offering.
Unaweza ukaketi na tupige makofi kwa Yesu.
Help me celebrate The bishop with a big clap offering. Celebrate the bishop.
Na tumpigie makofi mazuri askofu, na tumpigie makofi mazuri mama.
And celebrate our mama with a big clap offering. Hallelujah.
Haleluya.
Now look, give me your attention. Give me your attention.
Na hitaji unisikilize kwa makini.
Yesterday we began to look at the gates that we need to close.
Jana tulianza kuangalia malango tunayohitaji kuyafunga.
There are gates that were opened by our ancestors.
Kuna malango yalifunguliwa na babu zetu na bibi zetu.
Let me say that Satan is not very powerful.
Nataka nikwambie kwamba shetani sio kwamba ana nguvu sana.
He is only powerful when he can pick somebody in the family
Anakuwa na nguvu pale anapoweza akaona kuna mtu kwenye familia
that is the beginning of that generation.
ambaye alianzisha kizazi hicho,
So when he picks that person,
na anapomchukua mtu huyo
he makes sure the person opened the gate
na anahakikisha mtu huyo anafungua lango,
by certain agreement
na kwa makubaliano fulani,
so that it will give demon ability to enter that family.
na makubaliano hayo yatawapa nafasi mapepo kuingia kwenye familia hiyo.
So everyone that you see they are suffering today,
Watu wote unaowaona wanapata shida sasa,
somebody opened the gate on their behalf.
kuna mtu alifungua malango kwa niaba yao.
Some people open the gate themselves.
Watu wengine walifungua malango kwa ajili yao,
But they want, you must know,
lakini lazima ujue
the moment a gate is opened,
wakati tu ambapo lango liko wazi,
everyone can come in.
kila mtu anaweza kuingia.
I told you yesterday, the thief cannot enter this building
Nilikwambia jana, mwizi hawezi kuingia jengo hili na kuiba
to steal unless a gate has been opened.
isipokuwa kama milango iko wazi.
So anytime a gate is open,
Kila wakati ambapo milango iko wazi,
the thief come in.
mwizi huingia.
And in John 10 verse 10, he told us,
Na Yohana 10:10 akatuambia
the thief cometh but to steal,
mwizi huja ili kuiba, kuua na kuharibu.
to kill, and to destroy. So he can only enter when he finds the gate opened.
Anaweza kuingia tu anapokuta lango liko wazi.
But when the gate is closed, the thief cannot enter.
Lango likiwa limefungwa, mwizi hawezi kuingia.
So yesterday we were able to look at the two gates
Jana tulikuwa na uwezo wa kuangalia malango mawili ambayo yalikuwa wazi
that were opened and that gives the devil that power to access us.
na yakampa nafasi shetani kutufikia.
So we saw the two gates yesterday, but today we're going to gate number 3
Tuliona malango mawili jana, na leo tutaingia lango la tatu
that you need to shut,
ambalo unahitaji kulifunga, ambalo unahitaji kulifunga.
that you need to close. It's called the gate of sickness and diseases.
Hili ni lango la magonjwa na madhaifu.
There are what we call genetic disorder.
Kuna magonjwa tunayoyaita ni ya kurithi,
It never begins with you.
hayakuanza na wewe.
Science have proven
Ishara zimeonyesha, wanasayansi wamethibitisha
that there are certain sicknesses that did not begin with you.
kuna baadhi ya magonjwa ambayo hayaanzii kwako,
They have a place where they began because there was an opening.
yalianzia kwa mtu fulani, kwa sababu kulikuwa na lango lilikuwa wazi.
So in 2 Kings chapter 5,
Wafalme wa Pili 5 mstari wa 27.
verse 27. 2 Kings chapter 5, verse 27.
Wafalme wa Pili 5:27.
The leprosy therefore of Naaman
Ule ukoma wa Naamani
shall cleave unto thee
ukaongezeka kwake
and unto thy seed forever.
na kwa watoto wake daima.
And he went out from his presence
Na walipomtokea
a leper,
huyo mwenye ukoma,
as white as snow. Be looking there, sir. He went out as a leper
aliondoka kama mwenye ukoma.
and became white.
Na mstari wa 27, basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji.
Every child that is born from the house of this man called Gehazi
Kila mtoto aliyezaliwa kwenye nyumba ya Gehazi
will become a leper.
angekuwa na ukoma,
Not because they want to be leprous,
sio kwa sababu wao wanataka kuwa na ukoma,
but somebody somewhere
lakini kuna mtu hapo alifungua lango la ukoma
opened that gate that now bring leprosy into the family.
na akaruhusu ukoma kuingia kwenye familia.
Somebody opened that gate.
Kuna mtu alifungua lango hilo.
Your mother had cancer.
Yawezekana ni kansa.
Your grandmother had cancer.
Yawezekana babu yako alikuwa na kansa.
You can close that gate that me, I will not have cancer,
Unaweza kufunga lango hilo na ukasema mimi sitakuwa na saratani.
and that my children will not have cancer.
Ukasema wanangu hawatakuwa na saratani.
Your grandfather had eye problem.
Yawezekana babu yako alikuwa na matatizo ya macho na akafa akiwa kipofu.
Maybe he died blind. Your own father had eye problem.
Yawezekana na baba yako akawa na matatizo ya macho.
You can close that gate and say, I will not die blind.
Unaweza ukafunga lango hilo na ukasema sitakufa kipofu.
There is a gate that opens
Kuna lango lilifunguliwa
that makes sickness travel to the family.
ambao linafanya shida ingie kwenye familia.
But this afternoon, as we will pray, every gate that made the sickness come into your life,
Lakini jioni ya leo tutakapoomba, kila lango linalofanya magonjwa yaje kwenye familia yako tunakwenda kulifunga.
we are closing the gate. We are closing that gate.
Tunalifunga hilo lango.
We are closing that gate.
Tunalifunga hilo lango.
In Luke chapter 13 verse 10,
Katika Luka 13,
Luke chapter 13 verse 10,
Luka 13 mstari wa 10,
and he was teaching in one of the synagogue on the Sabbath.
na alikuwa akiingia kwenye sinagogi moja siku ya Sabato,
And behold, there was a woman
na tazama, palikuwa na mwanamke
which had the spirit of infirmity
aliyekuwa na pepo wa udhaifu
for 18 years, and was bowed together
muda wa miaka 18, naye amepindana,
and could no wise lift up.
hawezi kujinyosha kabisa.
When you read scriptures and you hear they say there was a spirit of infirmity,
Unaposoma maandiko na ukasikia kulikuwa na roho ya udhaifu,
meaning a gate was open
maana yake kulikuwa na lango liko wazi
for that spirit to come in.
ili roho hiyo ingie.
There is a place that is open.
Kuna wakati, kuna sehemu palifunguliwa,
Every sickness that you have
kila magonjwa ulionayo ambayo yamekugusa,
or that has touched you, there was a door that was opened.
kuna mlango ulifunguliwa,
That door gives sickness ability to enter.
na huo mlango unayapa magonjwa uwezo wa kuingia.
This woman had a spirit
Huyu mwanamke alikuwa na roho ya udhaifu kwa miaka 18.
of infirmity for 18 years. The question is, who opened that gate
Swali ni kwamba nani alifungua lango hilo
that made the spirit to enter her?
ambalo lisababisha roho iingie?
Today, every gate that was open to your life that made a spirit of infirmity to enter your life, we close that gate.
Leo kila lango ambalo lilifunguka kwenye maisha yako, ambalo linafanya roho ya udhaifu iingie kwenye maisha yako, leo tunalifunga hilo lango.
We close that gate.
Tunafunga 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 hilo lango.
We close that gate. We close that gate.
Tunafunga hilo lango. Tunafunga hilo lango.
Somebody shall close.
Mtu aseme funga.
When you see people sick,
Ukiwaona watu wanaumwa,
a gate was open
ujue kuna lango lilifunguka
that made the sickness to come.
ambalo liliruhusu magonjwa yaje.
Satan cannot come
Shetani hawezi kuja
until there is an opening.
mpaka pawe na lango liko wazi.
I pray for somebody here.
Ninaomba kwa mtu mmoja hapa,
Every door or gate that was open
kila lango au malango yaliyokuwa yamefunguka
that gave Satan access to enter
ambayo yalimpa uwezo shetani kuingia
and to afflict you, in the name of Jesus, that gate is closed.
na kukutesa, kwa jina la Yesu, hilo lango nalifunga.
Somebody shall close.
Mtu aseme funga.
Say, in the name of Jesus,
Sema kwa jina la Yesu ninalifunga Kila lango
I close Every gate of sickness and disease.
la magonjwa na udhaifu,
Open your mouth and pray that prayer now.
fungua kinywa chako, omba kwa nguvu.
Open your mouth and pray that prayer.
Unaweza mkasimama mkaomba maombi haya, mkafunga kila lango ambalo lilileta magonjwa, ambalo lilileta madhaifu, kila lango la magonjwa na madhaifu kwenye maisha yangu nalifunga hilo lango leta magonjwa, ninalifunga kwa jina la Yesu.
That I close every gate of sickness and disease. I close every gate of sickness and disease in my life. I close that gate that brings sickness into my life. I close the gate. Somebody pray.
Kila mtu omba, omba kwa kumaanisha, funga kila malango yanayoleta magonjwa, yanayoleta udhaifu, yanayoleta mateso.
We close every gate that brings sickness. We close every gate that brings infirmity. We close every gate. Somebody pray.
Jina la Yesu, omba, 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 omba kwa kumaanisha.
Somebody pray. We close that gate. We close that gate.
Funga hayo malango, funga hilo lango.
I close the gate for my children.
Nalifunga kwa watoto wangu kwa jina la Yesu.
I close the gate for my children.
Nalifunga hilo lango kwa ajili ya watoto wangu, nafunga kwa ajili ya familia yangu, nalifunga hilo lango, lango la magonjwa nalifunga sasa, lango la madhaifu nalifunga sasa.
I close the gate for my family. I close that gate. Gate of sickness. We close you now. Gate of disease. We close you now. Somebody pray.
Omba, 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 omba
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord, for answering our prayer.
Asante Bwana kwa kujibu maombi yetu.
Sit down.
Unaweza ukaketi.
Number 4 is a gate of curses.
Namba 4 ni lango la laana.
Curses.
Laana.
Nobody can curse you
Hakuna mtu anaweza akakulani
unless a gate was open.
ni mpaka kuwe na lango lilifunguka.
The Bible says a curse causeless shall not stand.
Biblia inasema laana haitasimama.
A curse causeless.
Yaani laana haitasimama, kwamba kuna watu
Meaning there are people that when you want to curse them,
unapotaka kuwalani milango imefungwa, hauwezi ukawalani.
the gates are closed. You can't curse them. If you read Numbers 23,
Ukisoma Hesabu sura ya 3
if you read from verse 1 to the end,
kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho,
Balaam hired Balak. Balak hired Balaam.
Balaam alikuwa na Balaki.
Balak hired Balaam.
Balaki alimwajiri Balaam
He said, come and curse me, Israel.
na akamwambia njoo ulani Israeli,
Then he said he built 7 altars here.
na akajenga madhabahu 7
Then he stood to curse.
na akainuka kulani.
When he opened his mouth, instead of cursing them, he started blessing them.
Alipofungua kinywa chake, badala ya kuwalani akaanza kuwabariki.
And Balak said, no, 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 no.
Balaki akasema hapana,
I brought you to curse the people.
nimekuita uwalani wafalme, kwa nini unawabariki?
And why are you blessing them? And Balaam said to Balak, how can I curse a people whom God has blessed?
Balaam akamwambia Balaki, ninawezaje kuwalani watu ambao Mungu
He has blessed them, and I cannot reverse it.
wamebarikiwa na Mungu? Siwezi kugeuza.
Meaning that the way you would have gotten to curse them,
Ikiwa na maana vile ambavyo utaanza kuwalani, malango yamefungwa.
the gate is closed. So when we close that gate, nobody can curse you.
Kama malango yamefungwa, hakuna mtu wa kukulani.
When we close that gate.
Ukifunga hilo lango, kwa Israeli walifunga lango lao.
So Israel closed their gate. When you want to curse them, the curse return to you.
Ukitaka kuwalani, ile laana itakurudia, kwa sababu Mungu alimwambia
Because God said to Abraham, I will bless them, bless you.
nitakubariki, watawabariki wanaokubariki,
I will curse them that curse you.
nitawalani wanaokulani.
So they cannot be cursed.
Hawawezi kulaniwa na si vinginevyo.
But nevertheless, Balaam could not curse the people.
Hakuna ambavyo Balaam angeweza kuwalani watu wote.
So Balaam said to Balak, I will give you advice.
Balaam akamwambia Balaki, nitakushauri fungua lango lao.
Open their gate. The moment you open their gate, curse will enter.
Utakapofungua lango lao, laana itaingia.
He said, how do you open the gate?
Akasema tunalifunguaje hilo lango?
He said, go back to your kingdom.
Akasema nenda kwenye ufalme wako,
Get some beautiful girls
utafute warembo wazuri na uwafanye hao wasichana
and make those girls go in the midst of Israel.
waende katikati ya Waisraeli.
And as they begin to take the girls,
Watakapoanza kuwachukua hao wasichana, watakuwa wamefungua lango na laana itaingia.
they have opened the gate and a curse will enter. So the Bible said, the king of Moab carried some beautiful girls and sent them to Israel.
Biblia inasema yule mfalme wa Moabu akachukua warembo akawapeleka Israeli, na Waisraeli walipoona wale warembo wakaanza kuwachukua, Na walipoanza kuwachukua, lango la laana likafunguka na laana ikaingia.
When Israel saw them, they began to take those girls. And as they were Taking them, a gate was opened and a curse entered. The devil had been used looking for where
Na shetani anatafuta lango la kuingia, na adui anataka kukulani, lakini kama hakuna pa kuingilia,
to enter. An enemy want to curse you, but there was no entrance. So he waits for you to do a mistake
anasubiri ufanye kosa ili ufungue lango ili laana ingie.
to open the gate so that the curse will come in. Any gate you have opened that made a curse to come to you, any gate that was opened that made a curse come upon your family, today by the mercy of God and by the blood of Jesus, we close that gate.
Kila lango lililofunguliwa ambalo linafanya laana ikujilie, kila lango lililofunguliwa ambalo linafanya laana ingie kwenye familia yako, leo kwa neema ya Mungu na kwa damu ya Yesu tunalifunga hilo lango, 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 tunalifunga hilo lango.
We close that gate. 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 Lift your hand and shout, close.
Inua mikono juu, sema funga hilo lango.
The Bible says, he that breaketh the edge,
Biblia inasema yeye avunjaye wigo, yeye avunjaye wigo, yule nyoka
he that break the edge, the serpent shall bite.
atamng'ata.
So the devil, like a roaring lion,
Kwa hiyo shetani ni kama anazunguka zunguka, anazunguka zunguka.
goes about. The devil, like a roaring lion, goes about, goes about.
Shetani ni kama simba ambaye anazunguka zunguka, anazunguka zunguka.
What is he looking for?
Anatafuta nini?
A gate. He goes about.
Anatafuta lango. Anaendelea kuzunguka.
If there is no gate that is opened, he can enter.
Kama hakuna lango ambalo liko wazi, hawezi kuingia.
So the moment he see that the gate opens, he enters.
Atakapoona tu kwamba kuna lango liko wazi, anaingia.
Today I pray for somebody.
Leo ninaomba kwa mtu, kila lango lolote ambalo lilifunguliwa kwenye maisha yako ambalo linaleta laana, linasababisha laana ikujie, tunalifunga hilo lango, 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 tunalifunga hilo lango.
Any gate that was opened in your life that made a curse to walk in you, we close that gate. Oh, now we close that gate. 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 In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
In Luke chapter 9,
Katika Luka 9
from verse 20,
kuanzia mstari wa 20,
the Bible says, and Noah began to be a husbandman.
Biblia inasema
Genesis chapter 9.
ni
Sorry, Genesis chapter 9 from verse 20.
Mwanzo 9 mstari wa 20.
Genesis 9.
Mwanzo 9 mstari wa 20.
And Noah began to be a husbandman,
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
and he planted a vineyard,
akapanda mizabibu,
and he drank of the wine
akanywa divai,
and was drunken, and he was uncovered within his tent.
akalewa, akawa uchi katika hema yake.
And Ham, the father of Canaan,
Ham baba wa Kanaani
saw the nakedness of his father
akauona uchi wa baba yake,
and told his two brethren.
akawaeleza ndugu zake wawili
And Shem and Japheth took a garment
waliokuwa nje, Shemu na Jafeti, wakatoa vazi
and lay it upon their both shoulders
wakalitanda mabegani mwao wote wawili,
and went back and covered the nakedness of their father.
wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao,
And their faces was backward,
na nyuso zao zilielekea nyuma,
and they saw not their father's nakedness.
wala hawakuona uchi wa baba yao.
And Noah awoke from his wine
Nuhu akalevuka katika ulevi wake,
I knew what his younger son had done unto him.
akajua mwana wake mdogo alichomtendea, akasema,
And he said, Cursed be Canaan,
na alaniwe Kanaani,
servant, a servant of servants shall he be unto his brethren.
atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
So now,
Sasa unaona,
take us back to verse 1.
turudi mstari wa kwanza.
Verse 1, when they came out of the ark,
Mstari wa kwanza, walipotoka kwenye ile safina, Biblia inasema Mungu Akambariki Nuhu na wanaye.
the Bible says, and God Noah and his sons. So all his sons were blessed.
Wanaye wote walikuwa wamebarikiwa.
And when they are blessed, it means the gates are closed.
Walipokuwa wamebarikiwa, maana yake malango yamefungwa, hakuna cha kuingia kwa sababu malango yamefungwa.
Nothing will enter. The gate is closed. So the Bible says, when Noah wake out, he could not curse his son.
Biblia inasema na Nuhu alipoamka alikuwa hawezi kuwalaani watoto wake.
Who was his son?
Na watoto wake walikuwa kina nani?
Did this evil?
Ni mtoto yupi alifanya ulevi huu?
His name is called Ham. Ham was the one that committed.
Ham alikuwa mtu wa ajabu.
But his father
Yes.
Ham ndiye aliyetenda.
Ham ndiye aliyetenda. Baba yake alikuwa hawezi kumlani.
could not curse him. Because why?
Kwa sababu gani?
Ham gate is closed.
Lango la Ham limefungwa.
But when he looked in the future,
Lakini ukiangalia mbele akaona
he saw that the grandchildren of Ham,
wale wajukuu wa Ham malango yao yako wazi.
their gate is not closed. So he said, curse be Canaan.
Akasema laana iwe kwa Kanani.
Now look at Genesis chapter 10,
Angalia Mwanzo 10 kuanzia 15.
verse 15. Genesis 10, verse 15.
Mwanzo 10:15.
And Canaan begat Sidon,
Kanaani akamzaa Sidon mwanaye wa kwanza, na Heth
his firstborn, and Heth, and the Jebusite and the Amorite,
na Myebusi na Mwamori
and the Girgatite,
na Mgirgashi na Mhivi na Mwaki na Msini
and the Hivite, and the Arkite, and the Sinite, and the Arvadite,
na Mwavadi na Msemari na Mhamathi.
and the Zemarite, and the Hamathite. And afterward the families of the Canaanite
Baadaye jamaa za Wakanani walitawanyika.
spread abroad. The family of Canaan spread abroad, and the border of Canaanite
Familia ya Kanani ikatawanyika, na ndugu wa Kanani
was from Sidon, as thou cometh to Gerar,
walikuwa wa Sidon ambao walikuja Gerari mpaka Gaza,
unto Gaza, as they go as goeth unto Sodom and Gomorrah.
tena kwa njia ya Sodoma na Gomora.
So you could see that when they were cursed, the gate opened.
Unaweza kuona walipokuwa wamelaniwa, lango likafunguka, na alipolifungua
As he opened, Sodom and Gomorrah was there.
Sodoma na Gomora ilikuwa pale.
Tyre and Sidon was there.
Na Sodoma na Gomora ilikuwa pale,
The curse went up
laana ikaingia
and the gates were opened.
na lango lilikuwa wazi.
Now imagine that the people of Sodom, they provoked God
Sasa fikiria, watu wa Sodoma walimchukiza Mungu.
because why?
Kwa sababu gani?
Their gate was opened and the curse of Noah entered their city.
Malango yao yalikuwa wazi, na laana ya Nuhu ikaingia jiji lile,
It made them behave against God.
na wakaenda kinyume na Mungu.
So God said, I will destroy Sodom.
Mungu akasema nitaiharibu Sodoma, na moto ulishuka na ukaichoma Sodoma.
And the fire came and burned Sodom. It is not because the Sodom people
Sio kwa sababu watu wa Sodoma walipenda maisha yale, hawakupenda maisha yale,
love that kind of life. They didn't love the life. But before Sodom came, a curse have gone ahead and entered their city.
lakini kabla ya Sodoma ije, kuna laana ilitangulia na ikaingia mji ule.
So while they were rising, they didn't know that their spiritual gate was opened that made the curse to enter.
Walipokuwa wanakuwa hawakujua kwamba kuna lango la kiroho ambalo lilikuwa wazi, ambalo liliruhusu laana ingie.
Some of you sitting here, the way you behave now, that make people hate you.
Mtu ambaye umekaa hapa, vile ulivyo leo ambavyo watu hawakupendi, vile ulivyo
The way you behave, that you make nothing is working in your life,
ambavyo inasababisha hakuna kinachofanyika kwenye maisha yako, ni kwa sababu kuna lango kwenye maisha yako lilikuwa limefunguliwa, alafu laana ikaingia.
is because the gate of your life was open. When a curse came, he found the gate open.
Na laana ilipokuja ilikuta lango liko wazi.
If by midnight,
Usiku ilikuwa kama saa 6,
around 12 night, that this gate is open
kama malango haya yakiwa wazi na milango iko wazi
and the doors are open and the bishop and mama are sleeping,
na askofu na mama wamelala
the guard, the soldier boy is sleeping,
na labda mlinzi naye amelala,
and the people come here, would you think they will say, it's a church.
na watu wakaja, Unafikiri watasema hili ni kanisa, kwa hiyo tusichukue chochote?
We will not take anything. They will take the television.
Watachukua hizi skrini, watachukua spika.
They will take the speakers. Why?
Kwa nini?
Because the gate will open.
Kwa sababu milango iko wazi.
I know you are born again.
Ninajua umeokoka, najua wewe ni mwana wa Mungu,
I know you are a child of God. But is your gate closed or open?
lakini je, mlango wako umefungwa huko?
When somebody opened the gate for your curse, you don't need to do something.
Kama kuna mtu alilifungua lango la laana, uhitaji kufanya kitu, laana itakufuata tu.
The curse are follow. But today, every gate that was open, that made curses to come to you, to destroy what you are doing, in the name of Jesus, we close that gate.
Lakini leo kila lango ambalo lifunguliwa linafanya laana ikujilie, kuharibu kile unachokifanya. Kwa jina la Yesu tunalifunga hilo lango, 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 tunalifunga hilo lango.
We close the gate. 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 Stand on shout, I close the gate.
Simama kwa miguu yako, anza kufunga hilo lango.
Open your mouth.
Sema nalifunga hilo lango.
Pray now.
Omba kwa nguvu, fungua kinywa chako, anza
I close the gate of generational curses. I close that gate.
kufunga hilo lango, funga hilo lango ambalo lilikuwa wazi, ambalo linaleta laana kwenye maisha yangu.
Any gate that was open that bring curses into my life, I close the gate.
Nalifunga hilo lango, kila lango la maisha yangu ambalo lilikuwa wazi, ambalo linaleta laana kuja kwangu, pia kwenye maisha yangu, kunizuia, kunipa shida, leo nalifunga hilo lango, nalifunga hilo lango.
Any gate of my life that opened that make curses to come to me, to enter my life, to hinder me, to frustrate me, today I close that gate. I close that gate. Somebody pray now.
Mtu omba, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu.
We close the gate of every curses.
Malango yanafungwa, malango ya magonjwa, malango ya laana yanafungwa.
We close the gate of curses. We close the gate.
Omba kwa kumaanisha,
We close the gate. Somebody pray.
omba kwa kumaanisha, malango yanafungwa jioni ya leo.
Somebody pray.
Omba, omba, omba.
We close that gate.
Tunafunga hilo lango, tunafunga hilo lango, tunafunga hilo lango, tunafunga hilo lango.
We close the gate. We close the gate. We close the gate. Somebody pray now.
Omba, omba, omba.
We close that gate.
Tunafunga hilo lango kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we close that gate.
Tunafunga hilo lango, kila lango lililokuwa wazi ili laana ingie, kwa jina la Yesu tunalifunga hilo lango kwa damu ya Yesu.
Any gate that was open for curses to enter, in the name of Jesus, I close that gate by the blood of Jesus. I close the gate by the blood of Jesus.
Tunalifunga hilo lango kwa damu ya Yesu.
I close the gate.
Tunafunga hilo lango.
Somebody pray now.
Omba, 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 mtu aombe kwa nguvu, omba kwa nguvu.
We close every gate. We close every gate.
Kuna watu wanaomba kwa kutisha.
We close every gate.
Funga malango hayo kwa jina la Yesu.
We close every gate. Are you praying?
Ni kama amuomba, funga hilo lango.
We're closing that gate. We are closing that gate.
Omba, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, maanisha kufunga hilo lango
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sit down.
Keti mahali ulipo.
Am I teaching you something here?
Je, ninawafundisha kitu kipya hapa?
Genesis 49.
Ile Mwanzo 49 kuanzia mstari wa kwanza, ile Mwanzo 49.
If you read from verse 1 in Genesis 49, because of my time, I will just be mentioning the scriptures.
Kwa sababu ya muda nitakuwa nataja tu hayo maandiko.
In Genesis chapter 9, 49, from verse 1.
Ile Mwanzo 49 kuanzia mstari wa kwanza.
The Bible says Jacob came
Biblia inasema Yakobo akaja akawaita wanaye, akawaambia, mnikusanyikie watoto wangu wote wa Yakobo.
and said, gather unto me all ye sons of Jacob, your father Israel
Baba yenu Israeli
shall declare unto you
atatamka juu yenu vitu ambavyo vitawatokea hapo mbeleni, sio sasa hivi.
the things that shall happen to you in the future. Not now. So he turned, number 2, verse 2.
Mstari wa pili akamwambia Ruben, wewe ni mwanangu wa kwanza,
He said, Reuben, you are my firstborn. You are my firstborn.
wewe ni mwanangu wa kwanza.
You know what that means?
Ina maana hiyo ni nini?
Reuben will come out.
Ruben angekuja anajisifu, anajimwamba fahari.
Yes, Daddy.
Baba dadi, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza.
You are my firstborn. You are the excellency of dignity.
Wewe ni mtu mzuri katika utakatifu.
You are the beginning of my strength.
Wewe ni mzaliwa wa kwanza wa kizazi changu.
But unstable
Lakini kwenye uimara kama maji hautafanikiwa.
as water, you will not excel. Get out.
Toka.
And Reuben said, what did I do?
Akasema nilifanya nini?
He said, you opened the gate.
Akasema ulifungua lango.
I?
Mimi jinsi gani?
How? He said, this pronouncement
Vipi, namna gani?
You opened the gate for it. What did I do?
Ulifungua lango.
What did I do?
Nilifanya nini? Nilifanya nini?
And the father said, you went into my room,
Baba yake akamwambia, ulienda chumbani kwangu na kwenye kitanda changu ukalala na mke wangu.
into my chamber, I slept with my wife. Now the curse have entered.
Sasa laana imeingia.
Who opened that gate?
Nani alifungua lango hilo?
Reuben.
Ni Rubeni mwenyewe.
Reuben is the firstborn.
Rubeni ni mzaliwa wa kwanza.
He's supposed to be the one to be king.
Yeye ndiye alitakiwa awe mfalme, awe mtu mkuu.
But he opened that door.
Lakini alifungua lango
And everybody in his family.
na kila mtu kwenye familia hii
In fact, when they go to war
wakienda vitani
and they are counting how many people return alive,
na wakiwa wanahesabu watu gani watabaki hai, watagundua kwamba kabila la Rubeni
they will discover that the tribe of Reuben are always killed more.
walikuwa wanakufa sana. Yaani kila walipokwenda vitani na kuhesabu ni watu gani wanabaki hai na wanaokufa, watu wa kabila la Reubeni walikufa zaidi.
They are killed more. Two tribes, when they go to war, they die more.
Makabila mawili wakienda vitani walikuwa wanakufa sana.
So,
Kwa hiyo
when Moses came on, said Reuben is the firstborn.
Musa alipokuja akasema Rubeni mzaliwa wa kwanza, tunahitaji kulifunga hilo lango
We need to close the door because the firstborn is finishing.
kwa sababu mzaliwa wa kwanza anaisha sasa.
He said, let Reuben live
Akasema mwache Rubeni aondoke, aishi asife,
and not die. Let his men
acha mtu huyu asife.
not be few. Not be few.
Okay, acha watu hao wasiwe wadogo.
So he closed the gate
Ili Musa akalifunga lango
so that Reuben can live.
ili Rubeni aweze kuishi.
If Moses did not close,
Kama Musa asingefunga lango hilo mpaka sasa
by now, the tribe of Reuben would have finished.
ile kabila la Rubeni ingekuwa limeisha.
I'm praying for somebody here.
Ninaomba kwa mtu hapa,
There is something that was opened in your family
kuna kitu kilifunguliwa kwenye familia yako ambacho kinamaliza wanaume, kinamaliza mabinti.
that is finishing the men, finishing the daughters. Every gate that was open that gave that spirit authority to enter, to finish you, we close it today.
Kila lango lililofunguliwa ambao limeipa roho mamlaka ya kuingia kukumaliza, tunalifunga leo, tunalifunga hilo lango.
We close that gate. If you read 2 Samuel 4,
Ukisoma Samueli wa pili 24 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema
if you read from verse 1, the Bible says the Spirit moved David
roho ilimuingia Daudi
to number Israel.
kuhesabu Waisraeli.
As he was numbering them,
Alipokuwa na wahesabu, Mungu akakasirika.
God became angry. Why?
Kwa nini?
Because God said, I told Abraham that your seed cannot be numbered.
Kwa sababu Mungu alisema, nilimwambia Ibrahimu kwamba kizazi chako hakiwezi kuhesabika.
So who is this man that is trying to number what I say cannot be numbered?
Ni mtu gani huyu ambaye anajaribu kuhesabu kizazi chako ambacho nimesema hakiwezi kuhesabika?
So David opened the gate and God said, I have three judgments.
Daudi akafungua lango na Mungu akasema, nina hukumu mbili.
Number one, famine, hunger for years.
Ya kwanza, familia, njaa itapiga kwa miaka mingi.
Number two, the enemy shall pursue you
Namba mbili, maadui watakupiga kwa miezi mitatu.
for 3 months. Number three, I will visit you for 3 days.
Namba tatu, nitakutembelea kwa siku 3.
And David said, it is better to fall into the hand of God.
Daudi akasema, ni afadhali nianguke mikononi mwa Bwana.
And the Bible says, the next day, an angel was released by 6 in the evening.
Na Biblia inasema siku iliyofuata malaika aliachiliwa ile jioni saa 12.
70,000 men
Kuna kitu kilitokea.
were dead.
Yes.
70,000 men,
Watu 70,000 walikufa.
Sabaini, were dead. Ah, where? Ah. Am I talking to somebody here?
Ninasema na mtu hapa, walikufa watu 70,000.
They were dead. And David saw them and went to God.
Na Daudi aliwaona na akaenda kwa Mungu akasema, samehe, nisamehe kwa sababu mimi ndiye niliyetenda dhambi.
Forgive. I am the one that sinned. And God said, you opened the door So what is happening?
Mungu Akasema ulifungua lango.
You open it.
Kinachotokea ulifungua wewe.
And then the Bible says, Nathan came to David and said, if you stay here and cry, nothing will happen.
Na Biblia inasema Nathani akamjia Daudi akasema, kama ukibaki hapa na kulia hakuna kitu kitatokea.
What do I do?
Sasa nifanye nini?
Go and close the gate.
Nenda ukafunge lango.
Go and close the gate.
Nenda ukalifunge lango.
How?
Ha!
Go to the threshing floor of Araunah.
Nenda kwa Haruni.
Araunah.
Uwanja. Nenda kwenye uwanja wa kupuria wa Haruna.
The angel is standing there.
Na malaika alikuwa amesimama pale.
Go there and close the gate.
Nenda pale na ukafunge lango, na hawataingia.
The angel will not enter. So David arose, went to the threshing floor.
Daudi akainuka akaenda kwenye ule uwanja, na Arauna alipomuona akasema, umekuja kufanya nini?
When Araunah saw him, he said, why are you coming here? He said, give me your threshing floor.
Akasema, tutengeneze
Your threshing floor. The angel is standing there.
kwenye huo uwanja. Na malaika alikuwa amesimama, wanataka kujenga madhabahu ya kufunga hilo geti.
I want to build an altar to close the gate. And he said to him, take it freely.
Akamwambia, we fanya tu, chukua kila kitu.
Take everything. And David said, no, I will not offer to God what does not cost me.
Daudi akasema, hapana, sitatoa kwa Mungu kile ambacho kilinilahi, nitakilipia.
I will pay for it. And David paid.
Na akalipa.
As David built the altar and put the sacrifice, the gate closed.
Alipojenga madhabahu na akaweka dhabihu, ile lango likafungwa.
And God said to the angel, return, for the gate is closed.
Na Mungu akamwambia malaika, rudi, kwa sababu lango limefungwa.
Today, every gate that was open for curses to enter your family, to consume you, in the name of Jesus, from this altar, we close that gate.
Leo kila lango lililokuwa limefunguliwa ili laana ingie kwenye familia yako, ili zikule hizo, kwa jina la Yesu, kutoka kwenye madhabahu hii tunalifunga hilo lango.
From this altar, we close that gate.
Kutoka kwenye madhabahu hii tunalifunga hilo lango.
From this altar, we close that gate.
Kutoka kwenye madhabahu hii tunalifunga hilo lango.
From this altar, we close that gate.
Kutoka kwenye madhabahu hii tunalifunga hilo lango.
From this altar, we close that gate.
Kutoka kwenye madhabahu hii funga hilo lango.
Oh, Jesus. So if we go back to the Genesis 49,
Tukirudi kwenye Mwanzo 49 kuanzia mstari wa 5,
if you read from verse 5, then he said, Simeon
akasema Simeon
and Levite.
na Mlawi,
Simeon and Levi,
Simoni na Lawi,
they are instrument of cruelty.
wao ni vifaa vya ubora wa juu, vya ukatili,
Ukatili ni vyombo vya ukatili.
He said, be looking there, eh?
ni vyombo vya ukatili. Okay.
Simeon and Levi. Levi.
Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri.
He said, those two people,
Akasema hawa watu
they have opened a gate.
wamefungua lango.
Now, he said, curse be them.
Sasa akasema walaniwe.
And now watch me here. So the Bible says, from that moment, Simeon started going down.
Biblia inasema kuanzia wakati ule Simeoni akaanza kushuka chini, na Lawi
Levi went to God and said, please, I dedicate myself to you.
akaenda kwa Mungu akasema, tafadhali nimejileta kwako.
And God said, let me close the gate for Levi.
Mungu akasema, ngoja nifunge lango kwa ajili ya Lawi.
So God closed the gate and took Levi.
Kwa hiyo lile lango Mungu akalifunga, akamchukua Lawi akasema, kuanzia leo wewe utakuwa kuhani.
Said, from today, you become my priest. Levi became a priest.
Lawi akawa kuhani wa Mungu.
Because why?
Kwa sababu gani?
He closed the gate.
Alifunga lango. Ni kama watu hawajaelewa.
Today, as we close the gate, the curse will end in your life.
Leo tunapofunga lango, laana zitaisha kwenye maisha yako.
As we close the gate, the curse will end.
Tunavyofunga lango, kila laana itaisha.
As we close the gate, the curse will end.
Tunapofunga lango, kila laana itaisha. Ndio
Stand on your feet, say, Father,
simama kwa miguu, sema Baba,
I close the gate.
ninafunga lango,
Let the curse end.
laana iishe.
Clap your hand and pray that prayer now.
Piga makofi, anza kupiga makofi, piga makofi.
Clap your hand and pray. Clap your hand and pray. Clap your hand and pray.
Kila laana leo ni mwisho.
As I close the gate, as I close the gate, let the curse end.
Sema ninapofunga lango, ninavyofunga lango, kila laana ziishe.
As we close the gate, let the curse end.
Omba, sema ninavyofunga lango, kila laana ziishe.
As we close the gate, let the curse end.
Leo ni mwisho wa kila laana.
As We close the gate.
Ninavyofunga lango, leo ni mwisho.
Let the curse end. Pray now.
Kila laana, omba, omba, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha.
Somebody pray. Somebody pray.
Unavyofunga malango ya laana, ndivyo laana zinaisha.
As I close the gate, let the curse break.
Acha laana ziishe.
Let the curse end.
Funga, funga lango na laana zinaisha.
Let that curse end. Let that curse end. I close the gate.
Leo ni mwisho wa laana.
Let the curse end.
Leo ni mwisho wa laana.
I close the gate by the blood of Jesus.
Ninafunga lango. Leo ni mwisho wa laana kwa damu ya Yesu, kwa neema ya Mungu.
I close the gate by the mercy of God. Let the curse end.
Kila lango na laana ziishe.
Somebody pray now.
Omba, omba sasa.
Somebody pray now. We close that gate.
Tunafunga hilo lango na laana ziishe.
Let the curses end. We close that gate.
Tunafunga hilo lango na leo ni mwisho wa laana.
Let the curses end. The curse over my life end today.
Leo ni mwisho wa laana kwenye maisha yangu. Leo zinaisha.
The curse over my family end today.
Kila laana ya familia yangu leo ni mwisho.
The curse over my hands end today.
Kila laana ya mikono yangu leo ni mwisho.
The curse over my family end today.
Kila laana ya familia leo ni mwisho.
Somebody pray.
Mtu mmoja aombe, laana ziishe, laana ziishe.
Let the curse end. Let the end. As I pray, we close the gate.
Ninavyoomba ninafunga lango na laana ziishe.
Let the curse end. As I pray, we close the gate by the blood of Jesus.
Ninavyoomba, ninavyofunga lango kwa damu ya Yesu, kila laana leo mwisho, kila laana leo mwisho.
Let the curse end. Let the curse over my life come to an end. Pray, pray, pray.
Kuomba, omba, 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 omba.
Open your mouth and pray.
Fungua, fungua kinywa chako.
We are closing the gate.
Tunafunga hilo lango, tunafunga hilo lango, lango la laana.
We are closing the gate of curses. We are closing the gate of sicknesses.
Tunafunga lango, lango la magonjwa.
We are closing the gate of diseases.
Tunafunga lango, lango la magonjwa.
We are closing the gate of infirmity.
Tunafunga lango, lango la maovu.
We are closing the gate of generational curses.
Tunafunga lango, lango la laana za kizazi.
We are closing the gate of evil.
Tunafunga lango, lango la maovu.
We are closing the gate of curses.
Tunafunga lango, lango la laana.
We close the gate of curses by the blood of Jesus.
Tunafunga lango, lango la laana kwa damu ya Yesu.
I close the gate of curses over my life by the blood of Jesus.
Tunafunga hilo lango la laana damu ya Yesu kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu ninafunga hilo lango, lango la laana juu ya ndoa yangu kwa damu ya Yesu.
I close the gate of curses over my marriage by the blood of Jesus. I close the gate of curses over my business by the blood of Jesus.
Ninafunga hilo lango la laana biashara yangu kwa damu ya Yesu.
I close the gate of curses over my children by the blood of Jesus.
Ninafunga hilo lango la laana juu ya watoto wangu kwa damu ya Yesu.
I close the gate of curses over my works, over my ministry, over my career.
Ninafunga hilo lango la laana juu ya huduma yangu, juu ya taaluma yangu.
I close the gate of curses.
Ninafunga hilo lango kwa jina la lango la laana.
Somebody pray now. Close that gate.
Tunalifunga. Omba, omba, funga hilo lango, funga hilo lango, funga hilo lango kwangu.
Close that gate. Close that gate. My God. Somebody pray now.
Kila mtu aombe.
We are closing the gate.
Tunafunga hilo lango, tunafunga lango la laana.
We are closing the gate. Somebody pray.
Omba, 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 omba kwa kumaanisha. Funga hilo lango la laana.
Rapele katabashatata, erekele bahozotelele, rapele ketetelekete, rapalekele orokoto, rakolumba hadele katata, rekele baratene balatia, jabalakate boroto. Efrikele barateata, jabalakalehetele, rapele kolobohoda, rekalabahia tatata, jabalekale brakata, enalebrakata malo, erapegadadada. Somebody pray now.
Omba, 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 usichoke, omba, usichoke, omba kwa kumaanisha, omba, usichoke.
Elekadebosheliatata, rapelekatatata, mayodoroba, kabayodorobododo, elebelekotomodo, repelekodomotodo, Ninamahadada, rekete polotiata, jabalateleketete, rapolokudareta, mayalomahuza, repelekonohota.
Kila lango ya laana sasa inafungiwa sasa, lango la laana inafungiwa sasa. Omba kwa omba kwa kumaanisha.
We close that gate, rapelekonosiata. We close every gate of curses.
Lango la laana, lango la laana
We close every gate that was open.
inafunga leo, inafunga leo, lango la laana
We close every gate that was open to bring curses.
kila laana
We close that gate.
inaleta mateso
We close the gate. We close the gate. We close the gate over our family.
Yesu.
We close the gate over our children. Somebody pray. Somebody pray.
Funga lango la laana. Omba, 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 omba. Omba juu ya familia yako. Omba juu ya watoto.
Somebody pray.
Omba, omba.
We are closing that gate.
Tunafunga hilo lango.
Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako, omba kwa nguvu.
Somebody pray now.
Omba, omba kwa nguvu. Omba kwa kumaanisha. Omba kufunga hayo malango. Kila laana, lango la magonjwa.
Kilabosa, Kilalabosia, Jalabadiata, Elabadadada.
Jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Malango malango tufunga hilo lango.
We close that gate. We close that gate that bring curses.
Damu ya Yesu,
We close that gate that bring curses. We close that gate that bring curses. We close that gate by the blood of Jesus. We close that gate. Zapalatilaha, Elabado Sandara, Ekado Sabada.
ya Yesu.
We close that gate. Rapele Katosa, Eyadadabasha, Kelabado Salia. We close that gate. Repele Katosa, Jabadadene, Erabadadasa, Ekabadosiada. We close that gate. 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 We close that gate.
Tunafunga hilo lango.
Pray, pray, pray. We are closing the gate.
Tunafunga lango kwa damu ya Yesu, tunafunga hilo lango, tunafunga hilo lango.
We are closing the gate. Hey! Hey, Shaba. Kelabarada. Kelabarada. Hey! Every gate has been closed. Close it in the name of Jesus. Close the gate. We close the gate. We close the gate. We close the gate. We close the gate. Lift your hands wherever you are.
Inua mikono mahali ulipo.
When a curse enters a family,
Laana ikiingia kwenye familia
it reduces their potentials.
inapunguza kila uzalishaji wa familia,
It reduces their ability.
inapunguza kila uwezo.
They work hard,
Wanafanya kwa nguvu sana lakini hawafanikiwi, lakini wanapata kidogo sana.
but they achieve little. Others work little,
Wanafanya kazi sana lakini wanapata kidogo.
they get more.
Vile kuna wengine wanafanya kidogo wanapata zaidi.
But when the gate is closed,
Lakini lango likifungwa
the curses are dead.
na laana zimeishia pale.
This evening, as your hands are lifted,
Jioni ya leo, mikono yako ikiwa juu,
in the name that is above every name,
kwa jina lipitalo majina yote,
every gate that was open
kila lango lililofunguliwa
that gave curses opportunity to enter your family,
ambalo liliipa laana nafasi ya kuingia kwenye familia yako, jioni ya leo
this evening, that gate is closed.
hilo lango limefungwa.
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 The gate is closed.
Hilo lango limefungwa.
The gate is closed.
Limefungwa. Piga makofi ya nguvu kwa Yesu.
Lift your hands wherever you are.
Inua mikono mahali ulipo.
I'm going to ask Bishop to come
Nitamuita askofu aje
and reverse the curses
na azigeuze zile laana
that was pronounced on us
ambazo zilitajwa juu yetu,
because a gate was open.
kwa sababu lango lilikuwa wazi.
He will stand as a father
Atasimama kama baba na atazigeuza na kuziondoa na atatamka baraka.
and reverse that curse and pronounce blessings. Lift your hands.
Inua mikono juu.
Baba, kwa jina la Yesu wa Nazareti, nasimama kama alivyosimama Musa juu ya familia ya Yakobo. Nasimama kama alivyosimama Musa juu ya kila familia iliyowakilishwa mahali hapa, juu ya kila mtu aliyewakilishwa mahali hapa, juu ya kila kampuni, kila ofisi iliyowakilishwa mahali hapa, ambayo imetamkiwa laana, ambayo imelaaniwa kichawi, ambayo imelaaniwa kwa sababu ya sheria za Bwana Mungu wa majeshi. Kwa ile kazi ya msalaba ya Yesu Kristo, ninageuza laana ile iwe baraka. Kwa nguvu ya damu ya Yesu, ninabatili laana ile, ninabatili kila kazi ya kichawi dhidi ya maisha ya watu hawa, ninageuza ikawe baraka. Wema wako kawaonekanie watu hawa katika jina la Yesu wa Nazareti. Wema wako kawaonekanie watu hawa, wema wako kawaonekanie, nuru za uso wako zikawaangazie, ghadhabu yako isiwe juu yao, wakauone wema wako. Wamechagua uzima, basi wakauone uzima; wamechagua baraka, basi wakaione baraka. Yesu wa Nazareti, ulichinjwa ili tupate baraka. Ninaitamka baraka hiyo juu ya kila mmoja aliyewakilishwa mahali hapa katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Watu wote tuseme amen.